Maisha yote ya Kikristo, kwani katika Ekaristi Takatifu mna kila hazina ya kiroho ya Kanisa, yaani Kristo mwenyewe, Pasaka yetu au Pasaka wetu. Katika Ekaristi Takatifu tunapata neema na msaada wote wa kimungu tunaoweza kuhitaji. Hii ni kwa sababu Yesu mwenyewe aliye mkombozi wa wanadamu yupo ndani ya Ekaristi Takatifu inayoonekana katika maumbo ya mkate na divai. Ekaristi Takatifu inakuwa chemchemi ya kutiririsha utajiri wote wa kiroho unaotokana na Kristo Yesu kujitoa kwake kwa ajili yetu na kutukomboa. Kwa karne nyingi kumekuwa na watakatifu waliokuwa na moyo wa ibada ya pekee kwa Yesu wa Ekaristi. Kwa kuwa Kristo yu hai katika Ekaristi na anatenda miujiza. Ekaristi Takatifu imewatia wengi nguvu za kiroho, kuponya, kuwawezesha kudumu katika maisha ya sala na ibada, hasa kwa kuhudhuria mara nyingi misa takatifu ambapo wanashiriki neno la Mungu na kumpokea Yesu wa Ekaristi. Ndugu zangu, katika Yesu wa Ekaristi kuna miujiza mingi, na mfano halisi ni muujiza ambao ulitendeka wakati Mtakatifu Clara wa Asisi, ambaye ni mmoja kati ya watakatifu ambao Yesu Kristo alijidhihirisha uwepo wake katika Ekaristi Takatifu kwa huyu Clara wa Asisi. Clara ambaye alikuwa mwanzilishi wa shirika la utawa wa pili wa Wafransisko. Kunako mwaka wa 1214 majeshi ya kipagani yaliyotumwa na Mfalme Fredriko wa pili wa Roma yaliuvamia mji wa Asisi na kufika kwenye nyumba ya watawa alipokuwa Mtakatifu Clara na masista wenzake. Majeshi haya yalikuwa na lengo la kuharibu nyumba yao na kuwavamia. Walipozunguka ukuta wa nyumba yao, Mtakatifu Clara alikuwa ndani hajiwezi kutokana na ugonjwa. Na katika kuomba msaada wa Mungu, Mtakatifu Clara aliinua Ekaristi Takatifu na kusali sala hii: Ninakusihi, e Bwana mwema, uwalinde hawa ambao sasa siwezi kuwapigania dhidi ya hali hii ngumu. Kwa sala hiyo na nguvu hiyo ya Ekaristi Takatifu, wale wanajeshi waliokuwa wamezunguka nyumba wakawa kama vile wamepigwa na shoti ya umeme, wakakimbia kiasi kwamba mguu nimekunyima nini. Basi Muujiza uliotendeka wakati wa Clara Masisi. Ndugu zangu wapendwa, miujiza mingi inatendeka kutokana na kumwamini Yesu wa Ekaristi, kumtafakari Yesu wa Ekaristi, kumwishi Yesu wa Ekaristi. Uvamizi uko maeneo mbalimbali, hasa kwa nyakati zetu hizi. Uvamizi wa maisha yetu ya kiroho. Tunamhitaji Yesu wa Ekaristi ili wavamizi hawa wanaotokana na kutumia usasa kwa ajili ya kuharibu maisha yetu ya kiroho, kwa nguvu ya Ekaristi Takatifu tutashinda na kuwa salama. Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili aliheshimu na kumwabudu Yesu wa Ekaristi, ambapo alipata nguvu nyingi za utume. Na kwa nguvu hizo za utume wengi wamepata wokovu kupitia maisha ya Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili. Hii ni kutokana na nguvu ya Ekaristi. Na pia Mtakatifu Teresa wa Kalkuta alikuwa na mapendo makubwa kwa Ekaristi Takatifu, kumwabudu Yesu wa Ekaristi kila siku, na alipoulizwa kwamba hivi haya mambo makubwa yanayotendeka unawezeshwa na nini? Mtakatifu Mama Teresa wa Kalkuta yeye alisema, nguvu ninaipata kwa Yesu wa Ekaristi. Ndugu zangu wapendwa, tukiwa katika sinodi ya kwanza Jimbo Katoliki Moshi, kweli ili ipate mafanikio makubwa, tusiache daima kumtembelea Yesu wa Ekaristi, kumpokea kwa roho safi na kuunganika naye ili atupiganie katika kipindi hiki cha sinodi, kuweze kuwa na mabadiliko ya kweli, kuwe na mwanga wa Yesu, kuwe na nguvu ya Yesu katika familia zetu, katika jumuiya zetu ndogo ndogo za Kikristo na kanisa na katika jimbo lote la Moshi. Tumsifu Yesu